Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na exclusive interview na mrembo ambaye tupo naye hapa. Ni msanii lakini pia ameigiza series tofauti tofauti kwenye channel ya KP pamoja na Zebuu. Sasa amechukua character tofauti tofauti. Sasa moja ya character ambayo inamfanya hadi hapa kawepo ni kwamba ni mrembo, lakini ameigiza kama mwanamke ambaye ana roho mbaya sana, lakini pia ni mwanamke ambaye watu wengi wanaona kama hafai hivi kwa jamii. Sasa nipo naye hapa, anapata changamoto vipi, lakini pia nipo naye hapa kwa ajili tu ya kupata mawili matatu kutoka kwake. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Niko poa.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Queen Mtiti.
Queen Mtiti.
Yes.
Okay. Okay, sawa. Nimekuona kwenye series tofauti tofauti. Kwanza kabisa nataka tufahamu kazi ya kuigiza. Nani ambaye aligundua kipaji chako?
Ni KP na Zebuu.
KP na Zebuu.
Yes.
Kwa nini KP na Zebuu wakagundua kipaji chako?
Kwa sababu ni watu ambao nipo nao karibu.
Okay. Ukajua kwamba unaweza kuigiza. Ulikuwa unatamani kuigiza before kabla hujakutana na hao watu?
Hapana. Nilikuwa sitamani kabisa.
Okay. Walitumia nguvu kiasi gani kushawishi hadi ukaingia kwenye kuigiza?
Waliona labda nina kitu wakaanza kunishawishi. Njoo bana, njoo. Nikamwambia hapana. Mimi nina mambo mengi nafanya. So kuigiza niwaachie nyie kwa sababu wao walianza kabla yangu.
Okay. Walianza kabla yao. Na walitumia kazi gani, yani nguvu kiasi gani kukushawishi?
Ni muda mrefu. Njoo kuna sini yako, njoo kuna sini yako. Mimi naambia hapana bwana. Nyie endeleeni tu, hapana. Hapana. Mimi niacheni tu na mambo yangu nafanya basi.
Ulikuwa unaona watu ambao wanafanya kazi ya sanaa wanaigiza ni watu wa namna gani, kama ambavyo wao wanakushawishi lakini ulikuwa unakatalia?
Naona kawaida kwa sababu ni watu ambao nimewazoea, unajua. Nimewazoea, naona wanachokifanya sio kibaya. Mimi sikuwa na ile nadharia kwamba mtu akiwa msanii labda anakuwa na tabia mbaya hivyo.
Wakati unaangalia labda kwenye TV ukaona msanii fulani anaigiza vizuri ukampenda, kwa nini umeshapata nafasi KP na Zebuu wamekuita, bwana una nafasi yako hapa, kwa nini ulikuwa hutaki kuigiza?
Nilikuwa sitaki tu yani. Nilikuwa na mambo mengi.
Oh, ulikuwa unafanya kazi?
Yes.
Oh, kwa hiyo bado unafanya kazi?
Hapana.
Umeacha. Kwa hiyo KP na Zebuu wamekushawishi hadi ukaacha kazi.
Tayari nimehamia kwenye sanaa. Yes.
Okay. Okay, sawa. Tunawazungumziaje hawa watu ambao wamekushawishi hadi ukaacha kazi na umeingia kwenye mikono yao?
Ni watu poa sana. Unajua kuishi na bosi mwenye moyo mzuri kama wao, I say shout out sana kwao.
Okay. Okay, sawa. Asilimia kubwa tunaonaga kwamba wasanii wanawalalamikia sana mabosi zao. Kuna kipindi inafika wasanii wanalalamikia sana mabosi zao. Ah, watu ni mmoja hivi na hivi na hivi, hataki kunilipa mshahara, wananitumikisha tu. Kwa upande wako, hao watu ambao upo nao sasa hivi na wameshakutoa huko sehemu ambayo upo na sasa hivi upo nao, tunawazungumzia vipi?
Kama nilivyotangulia kusema, ni watu poa sana. Imagine nimeacha kitu ambacho nilikuwa nafanya nikaamua nije huku. Hebu fikiria mwenyewe. Maokoto.
Maokoto. Kwa hiyo maokoto ndio kila kitu.
Maokoto baba.
Kwa hiyo KP wanakupa maokoto ambayo umejitosheleza.
Wewe si unaona anapendeza kama hivi.
Okay. Kazi ya KP hiyo.
Yes, na Zebuu.
Okay, sawa. Tumeingia kwenye sanaa, au sio? Ni series ipi ambayo mara ya kwanza kabisa uliigiza na ambayo imekutoa hadi sasa hivi tumeweza kupata time ya kuweza kuzungumza na wewe?
Series yangu ya kwanza kabisa kuifanya ni Binti Nyoka.
Okay.
Binti Nyoka ndo imenitambulisha mjini, ndo maana na wewe ukanifahamu kwamba kuna Sheila. Sio Sheila tu, Sheila binti Likoma.
Binti Likoma. Okay. Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza umecheza kama nani?
Nilicheza kama mtu mwenye roho mbaya, yani king'ang'anizi, roho mbaya. Unajua roho mbaya? Roho mbaya haswa. Mpaka watu wakawa wananichukia.
Ninapokuona hivi na vile ambavyo unaongea ni kwamba naona kama ni mtu mmoja tofauti tofauti, yani unapenda sana mambo ya unacheka cheka sana. Umewezaje kuvaa uhusika wa mtu ambaye ana roho mbaya?
Unajua unatakiwa ukipende kitu kwanza kabla hujakifanya. Ukikipenda utakifanya kwa usahihi. Kwa hiyo nilipenda nikafanya kwa usahihi.
Okay. Na mambo yakaenda vizuri.
Yes.
Watu wanakuonaje?
Watu wananichukulia kwamba mdada mmoja mwenye roho mbaya katili, yani sifai kwenye jamii, unajua eh? Yaani ukipitia huko kwenye comment yani unakata tamaa. Lakini nilisema kumbe wananichukia eh? Ni kwa vile nimefanya kwa usahihi, yani nimevaa uhusika mpaka mtu anaona huyu hapana, kwa kweli ana roho mbaya, ana roho mbaya kweli. Wakahisi labda hata huku kwenye maisha ya kawaida naweza nikawa hivyo, lakini kama unavyoniona mtu wa happy sana.
Nakuona unatabasamu sana.
Napenda kucheka.
Sasa najiuliza umewezaje?
Naweza, unajua ukishaitwa msanii kila kitu lazima uweze kufanya. Character yoyote unaweza.
Okay. Okay, sawa. Jamii inasemaje? Kwa sababu tayari ushaonekana kwamba una roho mbaya. Comment zile ambazo wanakuona kwamba Sheila bwana, mwanamke gani huyu? Hivi hadi wachumba kweli unakuwa unapata kweli?
Wachumba wapo.
Wanakupenda hivyo hivyo na roho mbaya?
Unajua wanaweza wakawa na comment pale, lakini huku nyuma pazia wanakuja DM.
Wanakuja jibu. Bwana, kwa nini mnamfuatafuata kama mnaona na roho mbaya?
Amna, roho mbaya ni pale tu. Yaani wana comment ili watu waone kumbe kweli ana roho mbaya, lakini huku nyuma pazia DM.
Okay. Wanakuja kabisa.
Yes. Kwa sababu mimi huku kawaida niko kama hivi unavyoniona. Mtu wa happy. Yeah.
Okay, sawa. Siri zingine ambayo imekutoa kwenye roho mbaya ikakupeleka kwenye mtu wa kawaida kawaida ni ipi?
Benzema.
Benzema.
Yes.
Okay. Umeonaje Benzema?
Benzema ni nzuri. Ni nzuri sana. Ina mafundisho, kama mtu hajaangalia akaangalie. Yaani Sheila wa kwenye Binti Nyoka, Sheila wa kwenye Wamangush na Sheila wa binti wa Benzema ni watu wawili tofauti.
Okay. Nimeona ile Benzema, nimeona mtu ambaye unatoa mawaidha kidogo kwa kijana ambaye ameng'ang'ania penzi ambalo sehemu sio sahihi. Yaani yeye anaona kabisa hapa amepiga amefika, lakini aliangalia rangi bwana, au sio? Watoto wa mjini wanakuambia umeangalia rangi, umependa 100% kwa wakati mmoja. Ukatoa elimu kabisa hadi kijana akabaki anapagawa. Kwani wewe umesoma wapi?
Mimi ukiachana na elimu ya darasani, yani ya kuzaliwa pia ninayo.
Okay. Ndio maana ukaamua kumshauri kijana.
Yes.
Akasema hapa sehemu nilipo ndio nimefika.
Unatakiwa yani unampa mtu darasa kiasi kwamba anaona hapa kweli nilivaba. Nimeatimba.
Okay. Sawa, asilimia kubwa vijana kama sisi, of course tunapenda sana muonekano wa mtu, hatuangalie hivi vitu ambavyo vinaweza katufanya kwamba tukaishi na mwanamke katika asilimia zote ambazo watu wengine walikuwa wanaishi kipindi cha nyuma kama babu zetu. Ni kitu gani ambacho umekiona na message gani ambayo umeipata kupitia Benzema kama umevaa uhusika kabisa?
Da, Benzema ina mafundisho mengi sana. Kwanza kwa watu wenye tamaa, kama unavyomwona Zebuu kwenye Benzema, ana tamaa ya mali, pesa, nini. Ndio maana Benzema alivyoishiwa akaamua amkimbie.
Okay. Kwa wanawake namna hiyo wapo.
Wapo. Unajua hizi series tunazofanya hizi series tunazofanya ni maisha ambayo yapo, watu wanayaishi.
Okay, sawa. Comment zake zipo vipi? Huenda labda zimekuokoa kutoka kwenye roho mbaya hadi sasa hivi umekuwa kwenye mwanamke ambaye at least unaonekana.
Nimekwambia mimi ni msanii. Kwa hiyo comment yoyote naipokea. Kule wananipenda sana. Kwanza nilivyompiga kofi Zebuu walifurahi. Unajua walifurahi. Comment 500 nadhani, sijui zilifika 500, comment 500. Zote Sheila, muongezee, muongezee kofi.
Muongezee kofi nyingine. Sasa kwa nini kumuongezea lingine?
Ilipaswa liwe moja tu iwe fundisho.
Ukutaka direct bwana, hebu niongezee lingine.
Hapana, litakiwa liwe moja tu iwe fundisho.
Ndio moja. Hiyo fundisho. Okay.
Sawa, ukiachana na vijana, lakini pia kuna wazazi wa namna hiyo, wazazi ambao wanapenda sana mafanikio mwanawe kwa haraka zaidi bila kuangalia nini ipo nyuma ya pazia. Tunamzungumziaje mzazi wa nani anaitwa? Wa Zebuu, Zebuu.
Zebuu.
Alafu pia tunamzungumzia mzazi wako wewe, mzazi wa KP.
Da, mzazi wa Zebuu ana tamaa pia. Unajua? Ana tamaa, yani anatamani mwanae aolewe na mtu tajiri. Yaani mafanikio ya ukubwani. Yaani yeye mwenyewe alishindwa kupambana huko alivyokuwa kijana, anataka mtoto wake ndo amletee utajiri nyumbani, unajua? Lakini hiyo haipendezi.
Lakini kijana akaenda kwa
Pambana mwenyewe, watoto wako wazikute mali, unajua? Wazikute mali ili wasije wakadaika na visenti vidogo tu.
Okay. Umecheza kweli kwa uhalisia mkubwa.
Nimeshakwambia mimi ni msanii, lazima nivae husika.
Okay. Okay, sawa, mtu akitaka kufanya kazi na wewe anafuata mlolongo upi au kuna utaratibu gani?
Utaratibu unaenda pale YouTube kwenye channel ya KP wa Aquino. Pale kwenye bio utakuta namba ya manager.
Okay.
Kwa hiyo uta contact naye, then utanipata mimi.
Okay. Kuna baadhi ya watu tayari washakutafuta labda unataka kufanya kazi nao.
Wapo.
Unawaambia vipi?
Wasikate tamaa.
Wasikate tamaa. Meneja anabana au meneja anabana?
Ipo siku nitafanya nao kazi. Hapana, bado nina kazi nyingi, unajua zinanibana.
Okay. Okay, sawa. Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama, lakini pia kwa mabosi zako bwana ambao wamekufanya hadi siku ya leo tukawepo hapa tukapiga story, au sio? Lakini pia kwa mashabiki ndio wa muhimu sana kuliko hata mabosi zako, kwa sababu bila mashabiki bosi wako hawafanyi chochote.
Bwana, mimi nawashukuru sana KP na Zebuu. Wao ndo wamenifanya mimi nikawa Sheila, Sheila binti Likoma.
Okay. Sheila binti Likoma.
Sheila binti Likoma.
Okay.
Yes. Lakini pia